Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Matumaini yangu ni kwamba uko poa, na kama uko poa basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitakwenda sawa. Sasa leo hii nakuletea update ambayo ni habari ambayo ina trend sana, na of course nahisi ita trend mpaka mwaka huu unapoisha. So hapa moja kwa moja tunamzungumzia King himself Alikiba, ambapo kama unavyofahamu ni kwamba Alikiba sio mtu yule wa kuonyesha onyesha sana mambo yake, na huwaga anaonekana mara moja moja sana katika jamii. Sasa hivi karibuni ni kwamba hapo jana tu Alikiba amefanya show ambayo imefanyika pale ukumbi wa Next Door Arena, na amefanya show ambayo imeleta story nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Sasa tukizungumzia swala hilo, basi moja kwa moja lazima tugusie ile show yenyewe exactly nini kilichotokea, ukiachana na swala zima kwanza kabisa la tiketi za VIP zimekuwa zimeuzika zote mapema sana, ni ziliisha na watu ikabidi wanunue tiketi za kawaida. Sasa kitu kingine ambacho kimetokea katika show hiyo ni kwamba Dar es Salaam katika suala la nguo sasa, Alikiba ni habari nyingine, kwa sababu katika show yake iliyofanyika hapo jana ni kwamba inayokwenda kwa jina la Funga Mwaka na King Kiba, Alikiba alitumia masaa 3 jukwaani huku akibadili mavazi tofauti tofauti matano. Nadhani umenielewa hapo, yani ni full cost, yani full clothes, yani kuanzia juu mpaka chini amebadili mara 5, na ni show ambayo show yake yeye alikuwa on stage kwa muda wa masaa 3. So show ya Alikiba ilifanyika Jumamosi katika ukumbi wa Next Door Arena na kusindikizwa na wasanii mbalimbali akiwemo Mwana FA, Nuhu Mziwanda, Barnaba, The Mafik. The Mafik hii ni kundi ambalo lilikuwa managed by Shetta, Bill Nass, Aslay, The Kings Music ambayo hapa ni lebo yake mwenyewe Kings Music Record ambayo ina wasanii wanne, na pia vile vile alikuwepo Papi Kocha na Mr Blue, ambaye Mr Blue Alikiba mwenyewe amemtaja kwamba kama ni mtu mmoja ambaye ana mchango mkubwa sana katika muziki wake, kwa sababu Alikiba mwenyewe alifunguka kwamba Mr Blue ni msanii ambaye amemsaidia kutoka katika game la muziki, kwa sababu hapo mwanzoni kabisa mnamo mwaka 2003 Alikiba alikuwa anapenda sana kucheza mpira, alikuwa anacheza mpira kama burudani, lakini alikuwa akiwaona kipindi kile wakina Mr Blue wanapita pita wanampita pale akiwa anacheza mpira, lakini akaamua akatamani na yeye pia aingie katika game, kwa sababu baada ya kumuona Mr Blue anaimba akajua na yeye pia anaweza kafanya vizuri. So Mr Blue ndio mtu ambaye alikuwa anamshika mkono Alikiba na kumuonyesha njia, japokuwa alimwambia ukweli kabisa kwamba game ni ngumu mpaka ufike hapa sio kitu kidogo, na leo hii ni kitu kizuri sana, wako pamoja na Alikiba anafanya vizuri. So ukiachana na hao ndo wasanii ambao walikuwa wamemsindikiza Alikiba katika show yake ya Funga Mwaka na King Kiba. Sasa pamoja na kulitumia jukwaa kwa masaa 3, alibadili nguo mara 4 kwa wakati huo mfupi, huku zote zikibamba vilivyo. Awali wakati anafika ukumbini hapo majira ya saa 11:30, Kiba alikuwa amevaa suti ambayo koti lake alikuwa ameshika mkononi, huku akibaki na kizibao na shati jeupe. Ilipofika saa ya kupanda jukwani majira ya saa 12:30 jioni, alivaa fulana nyeusi mithili yenye nyuzi kama nyuzi nyuzi fulani hivi na suruali nyeusi, huku sehemu kubwa ya boksa yake nyeupe ikiwa inaonekana. Baada ya hapo pia shati la mtelezo la maruni na suruali nyeusi, chini akiwa amevaa viatu vya maruni. Alipanda na viwalo hivyo wakati anaimba na wasanii wake wa Kings Music. Aliporudi mara ya tatu, Alikiba alikuwa amevaa kitu kingine. Alikuwa amevaa kaptula na shati lenye rangi ya African print. Nguo ambazo zimeonyesha mwanaume wa Kiafrika haswa. Na baada ya kutoka na hizo nguo hapo basi, katika kumalizia show alibadili na kuvaa kizibao cheusi ambacho hakufunga vifungo, kilichokuwa kimechanganyia rangi ya gold. So hicho ndo kitu kilichotokea Kwa Alikiba ambapo ame make headline kidogo kutokana na hilo swala la kuvaa nguo tofauti tofauti bila kusahau kaptula. Kama mnavyofahamu kwamba Kiba huwaga anapenda sana kurock na kaptula na vitu vingine kama hivyo. So of course that's what happened. Hicho ndio kilichotokea, nikaona bora nikusogezee hiyo update, na kwa ajili ya update nyingine exclusive kama hizi, basi hakikisha unakuwa karibu nasi kwa kubonyeza subscribe button hapo chini na pia vile vile kubonyeza kengele ambayo inafuata hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata updates na exclusive kabisa kutoka pande za Africa, East Africa na duniani kwa ujumla kwa lugha ya Kiswahili. Kuwa karibu nasi, subscribe na kubonyeza kengele. That's it. Your boy's out.